Sijui hata nianzie wapi, maana ni kitu cha ajabu ambacho kimetokea kwenye mtaa wetu, sijawahi kukiona.
Ndio, ni kijana wa mtaa wenu amefanya tukio la kikatili kama hili.
Yaani ndio mara ya kwanza.
Wewe kama mkazi wa hapa, maoni yako ni yapi?
Ndio. Yaani maoni yangu mimi nawaambia vijana kama watoto wetu wanaokua waache tamaa, kwa sababu hii ni tamaa ya mali. Yaani waache tamaa kwa kweli.
Kwanza taarifa hii ama tukio hili wewe umelipokeaje?
Mimi nimelipokea asubuhi kwa masikitiko makubwa sana. Sikujua ni watu wawili, lakini baada ya muda ndo nimejua ni watu wawili.
Ndio. Baba mzazi na baba mdogo.
Inauma sana. Baba mzazi na baba mdogo.
Kwa namna ambavyo ulivyosikia labda tetesi, labda ni nini hasa chanzo?
Mimi utetesi nilivyosikia nasikia ni mambo ya mali. Urisi. Ndo nilivyosikia.
Ulisi wa familia. Ulisi wa familia.
Urisi wa familia. Inamdai baba yake urisi. Wakati ule urisi haumuhusu yeye, ni urisi wa baba yake, wa babu yake. Yaani nilivyosikia ndio hivyo.
Kwa namna ambavyo mlivyokuwa mnakaa na kijana hapa mtaani, ni kijana wa namna gani haswa?
Huyo kijana kwanza alikuwa hakai hapa, alikuwa anakaa Sauzi. Kwa hiyo amekuja tu muda si mrefu. Lakini hawa waliouawa ni watu ambao tunawafahamu.
Ndio. Unawazungumzia vipi sasa marehemu ambao mlikuwa mnaishi nao kwa ukaribu zaidi?
Yaani ni vijana walikuwa ni wazuri sana, walikuwa hawana shida na mtu. Yaani walikuwa ni wataratibu. Yaani mimi nashindwa kuelewa hata imekuwaje kwa kweli, kama kafanya peke yake au amesaidiana na watu kwa kweli. Mimi siwezi kajua kama kaua peke yake au amesaidiana.
Lakini watu wawili roho zao zimeweza kutoka.
Ndio.
Labda huyu ni mtoto wa ngapi ama baba yake alikuwa na watoto wengine?
Sijui kwa kweli kama ni mtoto wangapi kwenye familia yao. Kwa hiyo siwajui kiundani sana.
Labda tangu arejee kutoka South Africa matukio yake yalikuwa ya namna gani haswa?
Sijajua kumfuatilia. Sijui kama matukio yake yalikuwa vipi huko nyuma, sijui.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Yes, mtazamaji wa 69 Media Pro, kama hivyo unavyoweza kuona gari la polisi likiwa linaondoka na miili ya watu wawili ambayo imefukuliwa leo hii hapa Mwananyamala, ambapo kijana ameweza kumuua baba yake mzazi pamoja na baba yake mdogo. Kama hivyo unavyoweza kuona ni simanzi kweli kweli, miili ya watu wawili, baba mzazi na baba mdogo wa kijana, ndivyo hivyo inavyoweza kuondoka na gari la polisi. Wananchi mbalimbali wameweza kujitokeza hapa Mwananyamala wakiwa wana huzuni kweli kweli. Ni kijana ambaye ameweza kufanya tukio hilo siku ya jana majira ya jioni na kuweza asubuhi kabisa kwenda kuichimba shimo na kuweza kuifukia kama hivyo unavyoweza kuona na ambavyo jeshi la polisi linavyofanya kazi yake, na kijana mwenyewe mpaka hivi sasa tayari ameshakamatwa, yupo umati wa watu ambao wameweza kujitokeza hapa na kuja kushuhudia kile ambacho kimeweza kutokea tangu asubuhi. Sisi tumebahatika kufika hapa na watu ni wengi kama kweli kweli, watu mbalimbali wanaonekana ndugu jamaa, marafiki na majirani ambao wameweza kufika hapa. Ni umati kweli kweli, mamia ya watu wameweza kufika hapa. Ni simanzi ya aina yake. 69 Media tupo hapa kuletea kile ambacho kinaendelea hapa. Ni tukio la kusikitisha, watu wawili wameweza kuuliwa, baba mzazi pamoja na baba mdogo ambaye wameweza kuuliwa na kijana ambaye inasadikika ametokea alikuwa anaishi Dar es Salaam na baadaye aliweza kuelekea kule Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha na baadaye kuja kurudi hapa nyumbani. Watu ni wengi kweli kweli kama hivyo unavyoweza kuwaona, mamia ya waombelezaji wameweza kufika hapa Mwananyamala. Ona vilio, ni vilio kweli kweli, watu wanalia, ndugu jamaa na majirani ambao wanaweza wanawafahamu wahusika wanalia, ni simanzi ya aina yake.
Ni simanzi ya aina yake. Watu mbalimbali, mamia ya watu ambao wameweza kufika ama kushuhudia tukio hili la simanzi ambalo limeweza kutokea siku ya jana na siku hii ya leo. Jeshi la polisi wameweza kuwafukua na kuweza kuwapeleka hospitali na taratibu nyingine ziweze kufanyika.
Kila siku kumwona ndio kila siku mguu.
Gari inakuja huku, inakuja huko huko.
Wataiona watu wanaipisha hiyo.